We mama unaitwa nani wewe? Wewe hapa. Wewe.
Kama kofi na vigelegele.
Unaitwa nani?
Yes.
Naitwa Adija James.
Adija nani? James. Wakati naongea habari za majeraha na habari za kusingiziwa, ninaona una jeraha ndani yako. Na hili jeraha ni la kusingiziwa kuitwa mchawi.
Ni kweli. Ni kweli.
Ni kweli?
Yes, kanisa ungechapa.
Uliwahi kuitwa mchawi?
Mimi sio mchawi.
Uliwahi kuitwa mchawi? Wanakuita mchawi.
Ndio.
Na hili neno linakupa maumivu makali.
Sana.
Uliza maswali, wakati mwingine machozi yanakutoka kwamba uchawi mimi siujui.
Sana. Sana.
Kwa nini mimi nasingiziwa kuitwa mchawi?
Ni kweli.
Sema na litaendelea, mwisho wa siku mauti itaingia.
Yes. Ni kweli.
Sema amina mpaka wachawi wapigwe.
Amina.
Sema amina mpaka adui yako asikie.
Amina.
Sasa unajua ni kitu gani kinakusababisha watu wanakuita mchawi?
Sijui. Sijui.
Hujui. Umetokea mkoa gani?
Morogoro.
Morogoro. Familia uliotoka, unajua kama kulikuwa na mkoba?
Ndio.
Unajua? Ule mkoba una jina lako na wewe ulikuwa ni mmojawapo unatakiwa kurithishwa kazi ya uchawi. Kwa hiyo kitu kinachosababisha uonekane ni mchawi ni ile jina waliloliweka kwenye mkoba.
Kanisa ungeinua makofi na vigeregere kwa Yesu wa mama, vigeregere. Amina.
Sijui kama umenielewa vizuri.
Nimekuelewa.
Umenielewa? Kinachosababisha uonekane ni mbaya ni ule mkoba. Kuloga, hujawahi kuloga, lakini shida ni mkoba ulioko kwenye familia.
Sawa. Sawa. Nataka litoke jina langu.
Unataka litoke jina lako, na ndio maana nikakuita hapa. Sema amina.
Yes. Amina.
Jina litatoka katika jina la Yesu.
Kabisa kabisa.
Jina litaondolewa katika jina la Yesu.
Amina.
Una watoto wangapi?
Watatu.
Watatu. Wako hapa?
Ninaye mmoja.
Mwite.
Salima.
Salima.
Kanisa, kanisa.
Salima.
Yes.
Salima. Mtoto wako wangapi huyu?
Huyu ni watatu.
Ni watatu. Nani alimpeleka kwa mganga?
Nilimpeleka mimi.
Kwa ajili ya nini?
Alikuwa anaumwa.
Alikuwa anaumwa nini?
Alikuwa anapiga kelele.
Anapiga kelele tu mwenyewe. Ukampeleka kwa mganga. Ilikuwa mwaka gani?
Ni mwaka huu.
Mwaka huu. Sasa kwa sababu wewe wamekushindwa kukuingiza kwenye chama, wanataka wamuingize Salma.
Naomba Mungu anisaidie. Naomba Mungu anisaidie, sitaki mwanangu aingie.
Utaki aingie. Leo tutakusaidia.
Yes.
Leo tutamtoa Salma.
Kabisa kabisa.
Lakini wanasema kama yeye hataki na Salma tena anamkatalia, sisi tutakula hapo mmoja. Ndio maana hapo Salma alipo, kuna kipindi kitafika Salma atapata maumivu makali kwenye kifua.
Sawa. Ni kweli anayo.
Anayo. Ndio wao wanamkandamiza.
Kanisa, kanisa, ungeinua kigeregere kizito. Ndio.
Wao ndio wanamkandamiza Salma. Wanasema kama wataki kuchukua hivi vitu vyetu basi sisi tuondoke na mmoja. Lakini na wataarifu leo, umeingia hapa, wataondoka na mtu.
Yes. Kabisa kabisa.
Wataondoka wao katika jina la Yesu.
Amina.
Uko tayari waondoke wao?
Tuko tayari.
Hebu nyanyuka mahali ulipo, nataka tuwatenganishe hawa watu watoke kwenye ule mkoba.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Hawatafuatiliwa tena, na huyu mama ataitwa tena mchawi.
Kabisa.
Lile jeraha la kuitwa tunateketeza kwa moto wa Yesu.
Kwa moto wa Yesu.
Hayashusha moto Mahali ulipo, teketeza ngome zote za uchawi ndani ya Salima pamoja na mama yake.
Susa. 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 Susa.
Mkoba wa kichawi kule Morogoro unayeyuka, unapata shida, maadui wote.
Susa. Susa moto. Susa moto. Susa moto. Susa.